Tumsifu Yesu Kristo. Ni mimi Shemasi Mussa Wilbert Kihoo nakuletea tafakari ya neno la Mungu siku hii ya Ijumaa tarehe 6. Ujumbe wetu wa maandiko matakatifu siku ya leo, sisi ni raia wa mbinguni. Ndugu zangu, sisi ni raia wa mbinguni. Mtakatifu Paulo aliwaonya Wafilipi juu ya kuachana na mambo ya ulimwengu huu, kwani wao ni raia wa mbinguni. Washike sheria na sifa njema za Kristo, ambaye Kristo alitoka mbinguni naye amekuja kutuonesha njia ya kwenda kwa Baba. Hivyo mambo ya ulimwengu huu ni uadui wa msalaba. Tukiyashika ya ulimwengu huu ni uadui wa msalaba. Na sisi tujue wenyeji wetu ni mbinguni. Huko ndiko tutakako thibitishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Tukijua hayo, hata hapa duniani hatutahangaika hata mara moja. Tutaishi vyema, tutayaenzi matakatifu ya Mungu ili tuweze kupata uzoefu wa maisha ya mbinguni ukiongozwa na Kristo mwenyewe. Ndugu zangu, tuache tamaa za maisha mbalimbali ya hapa duniani. Kama wewe ni mpenda disco, kama wewe unapenda filamu, tabia hiyo hiyo ile ambayo umejijengea kuipenda ndio inakuwa zaidi katika maisha yako. Lakini tukikua katika kuyaenzi matakatifu, tukiiga mifano bora kama kusoma maisha na historia ya watakatifu, tutajazwa na Roho Mtakatifu na kuanza kuyapenda maisha ya watakatifu na kuweza kuyaishi maisha ya watakatifu na kuwaiga. Tumuombe Mungu atujalie hayo kila sehemu unapokuwa. Kwa siku hii ya leo, maisha matakatifu yaweze kung'aa usoni pako, maneno yaweze kuleta utakatifu, maneno unayonena midomoni na matendo yaweze kuleta baraka kwa wengine, tukijua kwamba sisi ni raia wa mbinguni, safari yetu ni kuelekea mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Nimekuletea tafakari hii, ni mimi Shemasi Kihoo Mussa Wilbert wa shirika la Wakamiliani.